Tuna aina ya mastriker ambao kwenye michuano hii, michuano ni mikubwa.
Mm.
Watanzania wasifikiri kwamba hii michuano ni midogo.
Mm.
Hii michuano ni mikubwa.
Mm.
Na shida ya Watanzania hasa Simba na Yanga, ukiwaambia ukweli wewe
Mm. Wewe sasa hivi umewatenga,
umewatenga, sijui umeisusa. Hapana,
uko upande wa pili, wanakununua.
tufike mahala. Mimi ningenunuliwa nikiwa Simba naongoza Simba.
Uliwahi kununuliwa?
Nasema kama kununuliwa, ningenunuliwa wakati naongoza Simba.
Eh.
Mimi ndio katika viongozi wa Simba. Simba imemaliza ligi bila kufungwa, hakuna aliyerudia.
Waliwahi kukununua?
Nasema hivi sasa, ningemalizaje ligi bila kufungwa kama watu wanaweza kuninunua? Na kama Simba wangepata walau goli mbili tu kwenda juu, yani tayari walikuwa wanakwenda kuingia fainali.
Ah. Mm. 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 Lakini walikosa goli la mwisho dakika za jioni.
Hakukosa, ndio manake, ndio maana nikasema tuna aina ya mastriker ambao kwenye michuano hii, michuano ni mikubwa.
Mm.
Watanzania wasifikiri kwamba hii michuano ni midogo.
Mm.
Hii michuano ni mikubwa.
Mm.
Na shida ya Watanzania hasa Simba na Yanga, ukiwaambia ukweli wewe
Mm. Wewe sasa hivi umewatenga,
umewatenga, sijui umeisusa. Hapana,
uko upande wa pili, wanakununua.
tufike mahala. Mimi ningenunuliwa nikiwa Simba naongoza Simba.
Uliwahi kununuliwa?
Nasema kama kununuliwa, ningenunuliwa wakati naongoza Simba.
Eh.
Mimi ndio katika viongozi wa Simba. Simba imemaliza ligi bila kufungwa, hakuna aliyerudia.
Waliwahi kukununua?
Nasema hivi sasa, ningemalizaje ligi bila kufungwa kama watu wanaweza kuninunua? Nani mwingine karudia Simba?
Ah. Hayo.
Mimi wakati naongoza Simba imemaliza ligi, Simba haikufungwa hata mechi hii.
Mm. Kwa hao wengine wananunuliwa.
Si kama wana mashaka na mimi, wajiulize.
Mm.